E bwana, kuna mambo ni ya kustaajabisha sana kwenye huu ulimwengu. Sasa sijui ni kukosa akili au ni upofu tu wa kuweza kufikiria mbali. Mindset zao ziko chini sana. Tazama hii story ya Travis Scott kutokea Unyamwezini Marekani, ambapo jana bana inasemekana akaibiwa simu na moja ya wadau. Kwa mujibu wa mitandao wa rap la Travis Scott, alfajiri ya leo bana ameibiwa simu yake na jamaa mmoja. Baadaye jamaa huyo akajiposti kwenye Insta story ya rapa huyo wakati alipokuwa akikimbia kuelekea sehemu isiyojulikana. Mpaka sasa posti hiyo bado haijafutwa kwenye akaunti yake ya rapa huyo, inaonyesha kwamba jamaa yupo aliyechukua simu yake bado hajairudisha na bado ana udhibiti bana, ana dhibiti wa akaunti hiyo. Sasa bado hakuna taarifa yoyote kutoka kwa rapa huyo kutokana na tukio hilo, huku wengine wakidai kwenda alikuwa amelewa kama kawaida yake. Jambo hili of course ni la kushangaza sana. Ukipita kwenye peji ya Travis Scott utakutana na hiyo posti ambayo ameweza kuiweka pale. Huyu jamaa ambaye amejiposti ameiba simu ya mshikaji, zeni akajiposti kwenye simu ya muhusika. Sasa hii iko vipi bana? Mimi naitwa Chris JR, msanuaji kuhusiana na shughuli zote za kiburudani ambazo zimezidi kuhappen kwenye kiwanda chetu cha muziki. Shai kuiba simu zenu ukajiposti. Travis Scott anatuibisha hivyo kupitia IG yake. Endelea kuenjoy good music kutoka tupo hapa Tanzania. Mimi naitwa Chris JR, msanuaji ambaye nakupatia info mbalimbali za kiburudani ambazo zimeweza kuchukua nafasi zaidi. E bana, mwanetu alikuwa amejiposti wale alipokuwa anakimbia na yeye alikuwa hajui anaelekea wapi. What's up, mimi naitwa Bibo B, niko na Nyamu zinapenda Nyandu.